الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Sadaqa Allahu alaliyu alazim. Katika aya hii ambayo tumeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo, anatoa amri ya umuhimu na uzito wa jambo la kusaidiana, ataawun fima bainina, kusaidiana. Katika moja ya nguzo muhimu na katika misingi muhimu, iwe ni ngazi ya familia, iwe ni ngazi ya kijamii, iwe ni ngazi Sheikh Said Fadhal, iwe ni ngazi ya kitaifa, iwe ni ngazi ya kimataifa, jambo la kusaidiana limepewa kipaumbele katika Uislamu. Ukijaribu kuziangalia ibada tulizowekewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia swala tano mpaka zaka, khumsi, kuhiji, kufunga, ibada hizo zote utakuta falsafa yake ni ataawunu fima bainina, ni kwa ajili ya watu kuweza kusaidiana. Ndiyo malengo makubwa ya ibada hizo. Wataawanu ala albirri wattaqwa, aya ikatuwekea misingi namna ya kusaidiana. Msije mkasaidiana katika mambo mabaya, siku zote mjitahidi msaidiane katika mambo mazuri, katika mambo yatakayoleta faida. Jambo la kusaidiana katika riwayati za Ahlul Bait na ndani ya Quran zimejaa aya nyingi na hadithi nyingi zinazoishiria umuhimu wa kusaidiana. Nikilisoma jambo la kusaidiana ambalo ni nguzo muhimu ya maendeleo ya watu, ambayo ni nguzo muhimu ya maendeleo ya kitaifa au ya kimataifa, napenda nitaje hadithi ya Maulaya wa Sayyidi Gharibul Ghuraba Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika hadithi ndefu Al-Imamu Ridha anaulizwa falsafa ya mkusanyiko mkubwa wa hija. Katika maelezo yake marefu, mwisho anaelezea, anasema hivi: watu wanaokuja kutoka sehemu tofauti wana shida tofauti, wana matatizo tofauti. Ibada ya hija itawakusanya Watazungumzia matatizo waliokuwa nayo sehemu tofauti na mataifa tofauti. Wakishazungumza matatizo waliokuwa nayo, watayatibu matatizo waliokuwa nayo kupitia mkusanyiko mkubwa wa hija. At-taawun, kusaidiana ni jambo kubwa. Tunapojaribu kuangalia katika ngazi ya familia, tunamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilaumu familia ambayo haisaidiani na wenzake katika mambo madogo madogo. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Mwisho Mungu anasema wayamnaunal maun. Fawailul lilmusallin, ole wao watu wenye kuswali ambao hawazitilii umuhimu swala zao. Alafu ole wao mtu anaswali swala tano lakini wayamnaunal maun, wanazuia vitu, kusaidiana vitu vidogo vidogo. Raha iliyoje katika zama zile za Waafrika, zama zile za mila, zama zile za desturi. Mama anapika ugali, hatambui kitoweo ni nini. Kitoweo atakwenda kutoa kwa nani? Atakwenda kutoa kwa Mama Muhammad. Mama Muhammad naye amepika mboga, ajui mboga ile ataila na nini. Mama Juma hapa yeye ndiyo atatoa ugali. Muda mfupi tu, si muda mwingi, katika taarikhi yetu kama wa Africa na kama wa Tanzania, ilikuwa hatununui chumvi. Chumvi inatoka kwa mama huyu inakwenda kwa mama yule, bali hata sukari. Mimi ninapika chai lakini sukari sina, sukari nitaitoa kwa mama fulani. Wataawanu ala albir, watu wasaidiane. Jamii inayosaidiana huwa inapunguza matatizo ya kifakiri na kimaskini, inapunguza udhalili wa kifakiri kwa sababu ya kusaidiana. Kwa hiyo kitendo cha kupeana chumvi, sukari, mchuzi, kumbe ni jambo kubwa ambalo Mungu ameahidi mtu wake ataadhibiwa. Raha iliyoje! Angalia katika familia zetu zilivyokuwa zikisaidiana katika jambo la chakula. Utapata watu wa kila magurupu. Boma katika kula kwake, mama fulani atapika ugali, mama fulani atapika ugali wa muhogo, mama fulani atapika matembere. Yote yataletwa kwenye kikao, yataliwa katika kikao kimoja. Nyumba ambayo itakuwa haina itakula. Njoo katika mwezi wa Ramadhan, tulikuwa hatuna ada wala taklid wala mila za kula majumbani katika mwezi wa Ramadhan. Ukipita kwenye mitaa ya Waislamu, vyakula vyao vimetandikwa, wanakula mabarabarani au wanakula barazani. Falsafa yake kubwa ni nini? Yule ambaye ameshindwa futari atajiunga katika vikao vile. Na hivi unaona familia ya watu wanaokaa katika meza moja wakala chakula katika sahani moja, hivi unaona familia ile inavyoleleka kiumoja umoja, ni sawasawa na familia ya watu wanaokula kila sahani yake peke yake. Mungu hajakosea wakati alipotoa uhuru wa kula chakula, akasema ya kwamba si vibaya antaakulu jamian au ashtata, kula pamoja kwa pamoja, gurupu. Tumekaa tumeizungukia sahani ya ugali, Na mgebuka ambaye ni kipande kimoja hakitoshi. Tunalea roho ya msaada, roho ya kupendana, roho ya kukaa pamoja. Na ndiyo maana ukaona familia zetu kipindi cha nyuma, familia zetu kipindi cha nyuma zilikuwa familia za kupendana. Sheikh Muhammad, naomba upite mbele. Familia zetu zilikuwa na roho ya kupendana na ruhu ya mahaba, roho ya kusaidiana. Kwa nini? Kwa sababu kule kusaidiana, taawun, kulikuwa kumejengwa kutoka asili, kutoka ndani ya familia. Tukitaka kutengeneza jamii ya kusaidiana, basi mwanzo ni pale kwenye familia. La junaha alaikum an taakulu jamia, kula pamoja. Kwa nini Mungu atangulize kula pamoja alafu atoe ruhusa ya kula ashtata, ya kula tofauti mtu anavyotaka, we sahani yako, yule sahani yake? Kuonyesha umuhimu na ukubwa na uzito wa jambo. Nazipenda siku zile ambazo zilikuwa kijana anapomuona mzee amebeba mzigo, amebeba kapu, amebeba pakacha, amebeba kapu imetiwa maembe, imetiwa muogo. Kijana hawezi kumkimbia mzee na akamuacha mzee na pakacha au na kapu au na jumu. Kijana atakwenda kubeba mzigo wa mzee, ataondoka nao, ataupeleka mpaka kwake. Mzee ananunua samaki, vijana waliopo wanachukua kishazi cha samaki cha mzee wanakipeleka nyumbani. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Raha iliyoje katika siku zile ambazo mzee yoyote anaitakidi kwamba watoto wote ni watoto wake, watoto wote ni watoto wake, watoto wake sio wale aliyowazaa tu, watoto wake wote, watoto ni wanawe. Ndiyo roho ya Uislamu. Uislamu unapovuliwa vitu hivi, unavuliwa kitu kinaitwa rahma. Uislamu unapovuliwa roho ya kusaidiana, roho ya kujaliana, roho ya kuingiliana, roho ya kupendana, kusikilizana, Uislamu unakuwa umevuliwa kitu kinachoitwa rahma. Rahma inapokosekana katika jamii, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nakma, kinachofuata ni balaa, kinachofuata ni matatizo. Fabima rahmatin min Allah lintalahum, la ilaha illa Allah. Muhammad bin Abdullah huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwa sababu ya rahma, kwa sababu ya upole, kwa sababu ya usikilizano, kwa sababu ya ufahamu uliokuwa nao, lintalahum, umekuwa ni mtu unaweza kuishi na mtu yoyote. Lintalahum, unaweza kuishi na yoyote, unaweza kuishi na mnafik. La ilaha illallah bi abi wa ummi. Kila nikiangalia subra ya Mtume na huruma aliyokuwa nayo ilikuwa ya ajabu. Abdallah ibn Abi Salul, raisul munafiqin, zaimul munafiqin, kichwa wa wanafik, katika vita vya Uhud aliwashawishi watu 300 wakaondoka nao. Siku anakufa Abdallah bin Ummi Maktum, gwiji wa wanafiki huyu, mwanawe anakuja kumwombea baba yake, ya Rasulullah, naomba unipe kanzu yako nikamsitirie baba yangu. Na Mtume hakuzuia. Rahma, upole, usikivu, utulivu aliyokuwa akisifika nao, taawun, kusaidiana. Anakuja mmoja katika masahaba anamwambia, ya Rasulullah, baba yangu ni mnafiki, imethibitika, Nipe ruhusa nikamuue kwa mkono wangu. Anamwambia la. Utulivu. Gurupu la watu katika sehemu zinazohuzunisha za historia, Mtume anapangiwa njama ya kuuawa. Jibrili anamjia Mtume, anamwambia Muhammad, simamisha msafara wako, huko mbele kuna watu wameazimia kukuua. Hudhaifa ibn al-Yamani ndiye anayeendesha gari ya Mtume, ndiye anaendesha msafara wa Mtume. Anamwambia mbele kuna watu wamepanga kukuua, kwa hiyo simama. Msafara wa Mtume unasimama. Watu wale wanajitokeza, wameziba nyuso zao. Mtume anamwambia Hudhaifa, umewaona? Amba sikuwaona ya Rasulullah, walikuwa wameziba nyuso zao. Akamwambia, je, unawajua? Akamwambia, siwajui ya Rasulullah. Lakini unataka kuwajua? Sema ndiyo. Mtume akamwambia majina yake wahidan tilwa al-akhar, ni fulani ibni fulani, fulani ibni fulani, lakini usimwambie mtu, hiyo ni siri yako. Hakuna jambo la kutisha ndugu zangu kama vile unakaa meza moja na mtu unajua huyu ni adui wangu, lakini rahma ya Mtume, upole wa Mtume, usikivu wa Mtume, uoni wa Mtume, ambao sababu yake kubwa ni kusaidiana, ataawun. Ndugu zangu, tukijenga sura ya kusaidiana, mengi katika matatizo ya kijamii yatatuondokea. Katika mustawa wa kusaidiana kijamii, katika jambo leo ambalo ni janga kubwa linalowakabili Waislamu bishaklin khas, ni jambo la elimu, ada za kuwalipia watoto mashuleni ni gharama kubwa, ni pesa nyingi, kipato chetu ni kidogo. Tunasaidiana vipi katika jambo la kusevu na kuhakikisha vijana wetu wote wa Kiislamu wamefika vyuo vikuu, pamoja na hali mbaya ya umaskini na ufakiri tuliyokuwa nao? Kumbukumbu zangu zinaniambia za kufurahisha kwamba makabila haya haya ya Watanzania, mjomba alikuwa akiuza ng'ombe, thamani ya ng'ombe impeleke mtoto university akasome, impeleke mtoto shule. Jambo la elimu lilikuwa ni jambo la kifamilia katika jamii zetu za Kitanzania. Mtakumbuka harambee zilizokuwa zinafanywa za kuwachangia watoto wetu kwa sababu wamefaulu na mzazi hana uwezo. Ni miaka michache iliyopita. Taawuni hii iko wapi? Kumbe zamani kijana alikuwa anasomeshwa na familia, hasomeshwi ni baba tu na mama, la, familia ndiyo inamsomesha. Harambee, michango, tuhakikishe kwamba anafika chuo kikuu. Ili taawuni hii ya Kiislamu leo imekwenda wapi? Wataawanu ala albirri wattaqwa. Familia yenye watu 500, yenye watu 600, yote inaitwa ni familia ya Nyambwa. Vipi ishindwe kuwasomesha watu mpaka kuwa na PhD? Why? Familia ya watu 500, kwa nini ishindwe? Kwa nini ibakie jambo la ada la shule ni janga? Kwa sababu tumeua msingi wa kusaidiana. Na kwa sababu tumeua msingi wa kusaidiana ambao ni rahma, leo hii umeona matatizo yanayotukabili. Matajiri wenye uwezo wao Na wao hawako tayari vile vile kuisaidia jamii katika janga hili kubwa na zito. Kumbukumbu zangu zinaniambia aliyekuwa waziri mkuu wa moja katika nchi za Uarabuni, bwana huyu alikuwa akiitwa Rafiqul Hariri. Kwa kweli, kwa hili alilolifanya, kwa lugha ya mtaani niseme nampigia saluti. Amefanya jambo kubwa. Bwana huyu ni mtu Mungu amempa riziki, Mungu amempa uwezo. Alichokifanya, alikuwa na wawakilishi wake katika mikoa tofauti. Wawakilishi wake wana kazi ya kuwaangalia vijana wa Kiislamu ambao hawana uwezo wa kuendelea na masomo ya sekondari. Atakuja msikiti wa Kijenge wa Kigogo hapa, atamuuliza imam, waumini wako wa Kigogo wasiokuwa na uwezo wa kuendelea na masomo ya sekondari wako wangapi? Imamu ataorodhesha, atachukua majina yao, atawasomesha kwa fedha yake kuanzia form 1 mpaka form 6. Bwana huyu akatengeneza taasisi kubwa iliyokuwa na makao yake makuu Marekani, Washington. Taasisi hii iliitwa taasisi ya Rafiqul Hariri. Kazi yake ilikuwa ni nini? Kijana huyu aliyemsomesha mpaka form 6, chuo kikuu hasomei hapa Warabuni, moja kwa moja anamsafirisha mpaka Marekani, kwenye vile vyuo vikubwa unavyovisikia, vyuo vya Oxford na vinginevyo. Kijana anamsomesha kule mpaka anahakikisha akirudi pale nchini ni daktari au ana PhD au ana masters au ni engineer au ni nini. Akirudi pale anakuwa na hiari, ima atafanya kazi katika kampuni zake au atafanya kazi serikalini. Lakini katika hali zote mbili mshahara wake atakuwa anakatwa kiasi fulani. Mpaka mwaka 1996 kampuni ya Rafiqul Hariri iliyokuwa na makao makuu yake Marekani ilikuwa imewatengeneza madaktari, watu wenye ma PhD, watu wenye masters. Mwaka 1996 watu 360. Naomba swala watu. Samahani nimekosea, watu 3360 mwaka 1966. Hivi unaona taasisi hii ikiendelea, na kama inaendelea itakuwa imesomesha, imewasaidia Waislamu wangapi? Ndugu zangu, matajiri watakuwa wananisikia, Watanzania wanayo nafasi ya kuiga mbinu na mikakati ya taasisi hii iliyosomesha watu wengi kiasi hicho. Tatizo la elimu ikawa imelisevu kwa kiasi kikubwa. Kwa nini Waislamu tushindwe kuwa na mifuko ya elimu? Kwa nini jamii yetu ifikie mahala hata kuoa inashindwa? Kwa nini tusiwe na masanduku ya Qardul Hasan, mikopo kwa ajili ya vijana wetu waoe mapema? Yote ni mambo yanatakikana na ndiyo Uislamu umehimiza. Mwisho niseme ya kwamba jambo la kusaidia na la kusaidiana kama lilivyotoka katika ngazi ya familia na ngazi ya kijamii, lipande lifike ngazi ya kitaifa. Tuwe na kitu kinachoitwa ghira, tuwe na kitu kinachoitwa wivu. Ninapokuwa katika section fulani Na mimi ninapenda wenzangu wawepo katika section hiyo. Ninapokuwa katika kampuni fulani, niwe na wivu wa kusaidia wenzangu na wao wawepo katika kampuni fulani. Wivu wa kibiashara. Kwa nini ghira hii hatuna? Watu wanaopenda kusaidiana huwa wanajali hata pia wapi watanunua chumvi. Chumvi ununue wapi? Ni popote ununue chumvi? Maybe unaweza kununua chumvi mahala ambapo fedha ile ya chumvi ndiyo fedha inayowapiga vita Waislamu. Wewe unakwenda kununua chumvi. Maybe inawezekana wewe katika miamala yako, kusaidiana kwako, unasaidiana na watu ambao ni maadui. Ni muhimu katika jambo la kusaidiana, hata wivu wa kibiashara. Tuwe na hizi hisia. Mimi niko marhala fulani, kesho nitaondoka duniani, kwa nini nibaki mimi peke yangu? La, lazima nitafute wenzangu na wao wawepo katika section hizi. Kesho nikiondoka na wao wanaendeleza majukumu. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Na mwisho niseme kwamba jambo la kusaidiana katika ngazi ya kitaifa, katika ngazi ya kinchi na katika mazingira tuliyokuwa nayo ni muhimu mno sana, ni muhimu mno. Naamini ya kwamba mabadiliko ya taifa lolote yanaletwa ni wazawa na wenyeji wa taifa lile. Kwa ibara nyingine, Watanzania mkitaka kujikwamua kiuchumi na Tanzania ijulikane ni nchi katika nchi zilizoendelea, usidhanie maendeleo wanayoyaleta ni wale tuliowachagua tukaweka madarakani. Tunaoleta maendeleo ni sisi. Sisi tunapokuwa ni watu wa maendeleo, wale tuliowachagua wataleta maendeleo. Tutakapokuwa sisi ni watu tuliobadilika, tuliowachagua ni watu watabadilika. Sisi ndio tunaowachagua watu waaminifu, kwa hivyo lazima watalitumikia taifa kiaminifu. Sisi ndio tunawachagua watu ambao si mafisadi, kwa hivyo taifa litakuwa na watu ambao si mafisadi. Na hivyo hivyo tukitaka kwamba taifa hili liwe na viongozi wenye huruma, na mnakaribia inshallah kwenye uchaguzi, tukitaka tuwe na taifa la watu wenye huruma, la watu wenye mawadda, la watu wenye mapenzi mahaba, la watu wanaowapenda watu, la watu wanaowajali watu, la watu ambao hawalali, hamu yao ni kuitumikia jamii. Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
moja katika sifa zake alikuwa ni harisun alaikum, alikuwa halali, hana amani, anataka kuhakikisha kwamba taifa lake la Makka na Madina ni taifa ambalo halina matatizo ya kielimu. Na ndio maana alipokamata watu mateka tu haraka, wale wanaojua kusoma na kaandika, akasema hatuwaachilieni mpaka muwasomeshe hawa kusoma na kuandika ndio muondoke. Umeona hirs, pupa kwamba taifa langu liwe taifa la wasomi. Akawatengeneza watu wenye pupa, jamii yenye pupa ya kupata elimu. Sasa jamii hii wa Tanzania itakapoleleka na sifa ya kusaidiana, na sifa ya maelewano, Na sifa ya kupendana na sifa ya kusikilizana itamchagua kiongozi ambaye ana sifa kama ile ya Mtume ya kupenda kuwasaidia watu, ya kupenda kuhakikisha jambo la tiba, jambo la siha, jambo la afya ni jambo linafutika katika nchi hii. Watu wote wanakuwa na afya nzuri. Yote yanawezekana, lakini msingi wake ni mwanzo, msingi wa taawun, msingi wa kusaidiana ambao unatokea kwenye asli ya kupendana, kwenye asli ya kuelewana. Nadhania msingi huo ni muhimu sana wa ngazi ya kitaifa ili kuleta mabadiliko katika mataifa haya ambayo mabadiliko yake yanakwenda kwa polepole mno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala ummi al-mu'minina wal mu'minat Khadijata al-Kubra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم إنا نسألك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة بالنبي وآله صلى الله عليه وآله. وأقم الصلاة.
فإن المعاصي تزيل النعم. وداوم علي بشوق الإله، فإن الإله كثير النعم. صلاة الله سلام الله، صلاة الله سلام الله، عليك يا أجمل خلق الله، عليك يا أجمل خلق الله. فسبحان من عمنا فضله، علينا له الحمد والشكر فر. فسبحان من عمنا فضله، علينا له الحمد والشكر فر. يجود علينا بإحسانه.
Uislamu unapovuliwa roho ya kusaidiana, roho ya kujaliana, roho ya kuingiliana, roho ya kupendana, kusikilizana, Uislamu unakuwa umevuliwa kitu kinachoitwa rahma. Rahma inapokosekana katika jamii, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nakma, kinachofuata ni balaa, kinachofuata ni matatizo. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, la ilaha illa Allah. Muhammad bin Abdullah huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa sababu ya rahma, kwa sababu ya upole, kwa sababu ya usikilizano, Kwa sababu ya ufahamu uliokuwa nao, lintalahum, umekuwa ni mtu unaweza kuishi na mtu yoyote. Lintalahum, unaweza kuishi na yoyote, unaweza kuishi na mnafik. La ilaha illallah bi abi wa ummi. Kila nikiangalia subra ya Mtume na huruma aliyokuwa nayo ilikuwa ya ajabu. Abdallah ibn Abi Salul, raisul munafiqin, zaimul munafiqin, kichwa wa wanafik, katika vita vya Uhud aliwashawishi watu 300 wakaondoka nao. Siku anakufa Abdallah bin Ummi Maktum, gwiji wa wanafiki huyu, mwanawe anakuja kumwombea baba yake, ya Rasulullah, naomba unipe kanzu yako nikamsitirie baba yangu. Na Mtume hakuzuia. Rahma, upole, usikivu, utulivu aliyokuwa akisifika nao, taawun, kusaidiana. Anakuja mmoja katika masahaba anamwambia, ya Rasulullah, baba yangu ni mnafiki, imethibitika, nipe ruhusa nikamuue kwa mkono wangu. Anamwambia la. Utulivu. Gurupu la watu katika sehemu zinazohuzunisha za historia, Mtume anapangiwa njama ya kuuawa. Jibrili anamjia Mtume, anamwambia Muhammad, simamisha msafara wako, huko mbele kuna watu wameazimia kukuua. Hudhaifa ibn al-Yamani ndiye anayeendesha gari ya Mtume, ndiye anaendesha msafara wa Mtume. Anamwambia mbele kuna watu wamepanga kukuua, kwa hiyo simama. Msafara wa Mtume unasimama. Watu wale wanajitokeza, wameziba nyuso zao. Mtume anamwambia Hudhaifa, umewaona? Amba sikuwaona ya Rasulullah, walikuwa wameziba nyuso zao. Akaambia, je, unawajua? Akaambia, siwajui ya Rasulullah. Lakini unataka kuwajua? Sema ndiyo. Mtume akamwambia majina yake wahidan tilwa al-akhar, ni fulani ibni fulani, fulani ibni fulani, lakini usimwambie mtu, hiyo ni siri yako. Hakuna jambo la kutisha ndugu zangu kama vile unakaa meza moja na mtu unajua huyu ni adui wangu, lakini rahma ya Mtume, upole wa Mtume, usikivu wa Mtume, uoni wa Mtume, ambao sababu yake kubwa ni kusaidiana, ataawun. Ndugu zangu, tukijenga sura ya kusaidiana, mengi katika matatizo ya kijamii yatatuondokea. Katika mustawa wa kusaidiana kijamii, katika jambo leo ambalo ni janga kubwa linalowakabili Waislamu bishaklin khas, ni jambo la elimu, ada za kuwalipia watoto mashuleni ni gharama kubwa, ni pesa nyingi, kipato chetu ni kidogo. Tunasaidiana vipi katika jambo la kusevu na kuhakikisha vijana wetu wote wa Kiislamu wamefika vyuo vikuu, pamoja na hali mbaya ya umaskini na ufakiri tuliyokuwa nao? Kumbukumbu zangu zinaniambia za kufurahisha kwamba makabila haya haya ya Watanzania, mjomba alikuwa akiuza ng'ombe, thamani ya ng'ombe impeleke mtoto university akasome, impeleke mtoto shule. Jambo la elimu lilikuwa ni jambo la kifamilia katika jamii zetu za Kitanzania. Mtakumbuka harambee zilizokuwa zinafanywa za kuwachangia watoto wetu kwa sababu wamefaulu na mzazi hana uwezo? Ni miaka michache iliyopita. Taawuni hii iko wapi? Kumbe zamani kijana alikuwa anasomeshwa na familia, hasomeshwi ni baba tu na mama, la, familia ndiyo inamsomesha. Harambee, michango, tuhakikishe kwamba anafika chuo kikuu. Ili taawuni hii ya Kiislamu leo imekwenda wapi? Wataawanu ala albirri wattaqwa. Familia yenye watu 500, yenye watu 600, yote inaitwa ni familia ya Nyambwa. Vipi ishindwe kuwasomesha watu mpaka kuwa na PhD? Why? Familia ya watu 500, kwa nini ishindwe? Kwa nini ibakie jambo la ada la shule ni janga? Kwa sababu tumeua msingi wa kusaidiana. Na kwa sababu tumeua msingi wa kusaidiana ambao ni rahma, leo hii umeona matatizo yanayotukabili. Matajiri wenye uwezo wao na wao hawako tayari vile vile kuisaidia jamii katika janga hili kubwa na zito. Kumbukumbu zangu zinaniambia aliyekuwa waziri mkuu wa moja katika nchi za Uarabuni, bwana huyu alikuwa akiitwa Rafiqul Hariri. Kwa kweli, kwa hili alilolifanya, kwa lugha ya mtaani niseme nampigia saluti. Amefanya jambo kubwa. Bwana huyu ni mtu Mungu amempa riziki, Mungu amempa uwezo. Alichokifanya, alikuwa na wawakilishi wake katika mikoa tofauti. Wawakilishi wake wana kazi ya kuwaangalia vijana wa Kiislamu ambao hawana uwezo wa kuendelea na masomo ya sekondari. Atakuja msikiti wa Kijenge wa Kigogo hapa, atamuuliza imam, waumini wako wa Kigogo wasiokuwa na uwezo wa kuendelea na masomo ya sekondari wako wangapi? Imamu ataorodhesha, atachukua majina yao, atawasomesha kwa fedha yake kuanzia form 1 mpaka form 6. Bwana huyu akatengeneza taasisi kubwa iliyokuwa na makao yake makuu Marekani, Washington. Taasisi hii iliitwa taasisi ya Rafiqul Hariri. Kazi yake ilikuwa ni nini? Kijana huyu aliyemsomesha mpaka form 6, chuo kikuu hasomei hapa Warabuni, moja kwa moja anamsafirisha mpaka Marekani, kwenye vile vyuo vikubwa unavyovisikia, vyuo vya Oxford na vinginevyo. Kijana anamsomesha kule mpaka anahakikisha akirudi pale nchini ni daktari au ana PhD au ana masters au ni engineer au ni nini. Akirudi pale anakuwa na hiari, ima atafanya kazi katika kampuni zake au atafanya kazi serikalini. Lakini katika hali zote mbili mshahara wake atakuwa anakatwa kiasi fulani. Mpaka mwaka 1996 kampuni ya Rafiqul Hariri iliyokuwa na makao makuu yake Marekani ilikuwa imewatengeneza madaktari, watu wenye ma PhD, watu wenye masters. Mwaka 1996 watu 360. Naomba swala watu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Samahani, nimekosea, watu 3360 mwaka 1966. Hivi unaona taasisi hii ikiendelea, na kama inaendelea itakuwa imesomesha, imewasaidia Waislamu wangapi?
Ndugu zangu, matajiri watakuwa wananisikia, Watanzania wanayo nafasi ya kuiga mbinu na mikakati ya taasisi hii iliyosomesha watu wengi kiasi hicho. Tatizo la elimu ikawa imelisevu kwa kiasi kikubwa. Kwa nini Waislamu tushindwe kuwa na mifuko ya elimu? Kwa nini jamii yetu ifikie mahala hata kuoa inashindwa? Kwa nini tusiwe na masanduku ya qardul hasan, mikopo kwa ajili ya vijana wetu waoe mapema? Yote ni mambo yanatakikana na ndiyo Uislamu umehimiza. Mwisho niseme ya kwamba jambo la kusaidia na la kusaidiana kama lilivyotoka katika ngazi ya familia na ngazi ya kijamii, lipande lifike ngazi ya kitaifa. Tuwe na kitu kinachoitwa ghira, tuwe na kitu kinachoitwa wivu. Ninapokuwa katika section fulani, na mimi ninapenda wenzangu wawepo katika section hiyo. Ninapokuwa katika kampuni fulani, niwe na wivu wa kusaidia wenzangu na wao wawepo katika kampuni fulani. Wivu wa kibiashara. Kwa nini ghira hii hatuna? Watu wanaopenda kusaidiana huwa wanajali hata pia wapi watanunua chumvi. Chumvi ununue wapi? Ni popote ununue chumvi? Maybe unaweza kununua chumvi mahala ambapo fedha ile ya chumvi ndiyo fedha inayowapiga vita Waislamu. Wewe unakwenda kununua chumvi. Maybe inawezekana wewe katika miamala yako, kusaidiana kwako, unasaidiana na watu ambao ni maadui. Ni muhimu katika jambo la kusaidiana, hata wivu wa kibiashara. Tuwe na hizi hisia. Mimi niko marhala fulani, kesho nitaondoka duniani, kwa nini nibaki mimi peke yangu? La, lazima nitafute wenzangu na wao wawepo katika section hizi. Kesho nikiondoka na wao wanaendeleza majukumu. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Na mwisho niseme kwamba jambo la kusaidiana katika ngazi ya kitaifa, katika ngazi ya kinchi na katika mazingira tuliyokuwa nayo ni muhimu mno sana, ni muhimu mno. Naamini ya kwamba mabadiliko ya taifa lolote yanaletwa ni wazawa na wenyeji wa taifa lile. Kwa ibara nyingine, Watanzania mkitaka kujikwamua kiuchumi na Tanzania ijulikane ni nchi katika nchi zilizoendelea, usidhanie maendeleo wanayoyaleta ni wale tuliowachagua tukaweka madarakani. Tunaoleta maendeleo ni sisi. Sisi tunapokuwa ni watu wa maendeleo, wale tuliowachagua wataleta maendeleo. Tutakapokuwa sisi ni watu tuliobadilika, tuliowachagua ni watu watabadilika. Sisi ndio tunaowachagua watu waaminifu, kwa hivyo lazima watalitumikia taifa kiaminifu. Sisi ndio tunawachagua watu ambao si mafisadi, kwa hivyo taifa litakuwa na watu ambao si mafisadi. Na hivyo hivyo tukitaka kwamba taifa hili liwe na viongozi wenye huruma, na mnakaribia inshallah kwenye uchaguzi, tukitaka tuwe na taifa la watu wenye huruma, La watu wenye mawadda, la watu wenye mapenzi, mahaba, la watu wanaowapenda watu, la watu wanaowajali watu, la watu ambao hawalali, hamu yao ni kuitumikia jamii. Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Moja katika sifa zake alikuwa ni harisun alaikum, alikuwa halali, hana amani, anataka kuhakikisha kwamba taifa lake la Makka na Madina ni taifa ambalo halina matatizo ya kielimu. Na ndio maana alipokamata watu mateka tu haraka, wale wanaojua kusoma na kaandika, akasema hatuwaachilieni mpaka muwasomeshe hawa kusoma na kuandika ndio muondoke. Umeona hirs, pupa, kwamba taifa langu liwe taifa la wasomi. Akawatengeneza watu wenye pupa, jamii yenye pupa ya kupata elimu. Sasa jamii hii wa Tanzania itakapoleleka na sifa ya kusaidiana, na sifa ya maelewano, na sifa ya kupendana, na sifa ya kusikilizana, itamchagua kiongozi ambaye ana sifa kama ile ya Mtume ya kupenda kuwasaidia watu, ya kupenda kuhakikisha jambo la tiba, jambo la siha, jambo la afya ni jambo linafutika katika nchi hii. Watu wote wanakuwa na afya nzuri. Yote yanawezekana, lakini msingi wake ni mwanzo, msingi wa taawun, msingi wa kusaidiana ambao unatokea kwenye asli ya kupendana, kwenye asli ya kuelewana. Nadhania msingi huo ni muhimu sana wa ngazi ya kitaifa ili kuleta mabadiliko katika mataifa haya ambayo mabadiliko yake yanakwenda kwa polepole mno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala ummi al-mu'minina wal mu'minat Khadijata al-Kubra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shabab ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma inna nas'aluka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah bin nabiyyi wa alihi sallallahu alayhi wa alihi wa aqimus salam.
فإن المعاصي تزيل النعم. وداوم علي بشوق الإله فإن الإله كثير النعم. صلاة الله سلام الله، صلاة الله سلام الله عليك يا أجمل خلق الله.
أجمل خلق الله. فسبحان من عمنا فضله علينا له الحمد والشكر فرد. فسبحان من عمنا فضله علينا له الحمد والشكر فرد. يجود علينا بإحسانه.
Nyingine, Watanzania mkitaka kujikwamua kiuchumi na Tanzania ijulikane ni nchi katika nchi zilizoendelea, usidhanie maendeleo wanayoyaleta ni wale tuliowachagua tukaweka madarakani. Tunaoleta maendeleo ni sisi. Sisi tunapokuwa ni watu wa maendeleo, wale tuliowachagua wataleta maendeleo. Tutakapokuwa sisi ni watu tuliobadilika, tuliowachagua ni watu watabadilika. Sisi ndio tunaowachagua watu waaminifu, kwa hivyo lazima watalitumikia taifa kiaminifu. Sisi ndio tunawachagua watu ambao si mafisadi, kwa hivyo taifa litakuwa na watu ambao si mafisadi. Na hivyo hivyo tukitaka kwamba taifa hili liwe na viongozi wenye huruma, na mnakaribia inshallah kwenye uchaguzi, tukitaka tuwe na taifa la watu wenye huruma, la watu wenye mawadda, la watu wenye mapenzi mahaba, la watu wanaowapenda watu, la watu wanaowajali watu, la watu ambao hawalali, hamu yao ni kuitumikia jamii. Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja katika sifa zake alikuwa ni harisun alaikum, alikuwa halali, hana amani, anataka kuhakikisha kwamba taifa lake la Makka na Madina ni taifa ambalo halina matatizo ya kielimu. Na ndio maana alipokamata watu mateka tu haraka, wale wanaojua kusoma na kaandika, akasema hatuwaachilieni mpaka muwasomeshe hawa kusoma na kuandika ndio muondoke. Umeona hirs, pupa, kwamba taifa langu liwe taifa la wasomi. Akawatengeneza watu wenye pupa, jamii yenye pupa ya kupata elimu. Sasa jamii hii wa Tanzania itakapoleleka na sifa ya kusaidiana, na sifa ya maelewano, na sifa ya kupendana, na sifa ya kusikilizana, itamchagua kiongozi ambaye ana sifa kama ile ya Mtume ya kupenda kuwasaidia watu, ya kupenda kuhakikisha jambo la tiba, jambo la siha, jambo la afya ni jambo linafutika katika nchi hii. Watu wote wanakuwa na afya nzuri. Yote yanawezekana, lakini msingi wake ni mwanzo, msingi wa taawun, msingi wa kusaidiana ambao unatokea kwenye asli ya kupendana, kwenye asli ya kuelewana. Nadhania msingi huo ni muhimu sana wa ngazi ya kitaifa ili kuleta mabadiliko katika mataifa haya ambayo mabadiliko yake yanakwenda kwa polepole mno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala ummi al-mu'minina wal mu'minat Khadijata al-Kubra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.